Habari gani? Mimi ni Mtanzania, lakini hivi sasa ninaishi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa pamoja tunajulikana kama diaspora. Zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha mtu kuwa na makazi ya kudumu au ya muda maalum nje ya Tanzania. Kuna sababu za kifamilia, kijamii, kiuchumi, elimu na kadhalika. Yote ni katika pilikapilika za kibinadamu kutafuta au kuendeleza maisha. Katika kuishi nje ya nchi na kwa sababu mbalimbali kama zilivyoelezea hapo juu, hususan za kiuchumi, ajira na kadhalika, wapo wazawa wa Tanzania ambao hufikia hatua ya kuchukua uraia wa nchi wanazoishi. Hiyo hupelekea wao kuwa na haki zaidi zikiwemo za kupiga kura, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, ajira fulani fulani na kadhalika. Swali la msingi tunalopaswa kujiuliza hivi leo ni je, kuchukua uraia wa nchi nyingine kunaondoa ukweli kwamba wewe bado ni mzawa wa Tanzania? Kunaondoa ukweli kwamba kitovu chako kilizikwa ulipozaliwa kwa maana ya Tanzania? Je, kunaondoa ukweli kwamba mababu na mabibi, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki bado wanaishi nchini Tanzania na kwamba kule ni nyumbani kwenu daima milele? Jibu rahisi ni hapana. Hata hivyo, sheria ya uraia ya mwaka 1995 ina utata mwingi. Kwa namna kadhaa inakinzana na haki na msingi huo wa uzawa. Vipo pia vipengele ambavyo sio tu vinapingana na haki ya msingi, bali pia vinapingana na sheria mama, yaani Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mtanzania uliye ndani na nje ya Tanzania, kwa heshima na taadhima na kuomba uungane na Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania, yaani diaspora, wanaotarajia kufungua shauri hivi karibuni katika Mahakama Kuu ya Tanzania ili kupata tafsiri na muktadha wa sheria hiyo na haki ya uzao. Shukran sana.